Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka kwa mchezaji raia wa Tanzania kutokea visiwani Zanzibari, hapa tukimwongelea Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuibua maneno mazito. Ifahamike katika siku za karibuni tuweza kumshuhudia Feisal Salum aliweza kuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club barua ya kuvunja mkataba na klabu hiyo na kuilipa kiasi cha shilingi milioni 112 fedha taslimu ambazo ameweza kuipa klabu ya soka Yanga kwa kile ambacho kinakadiriwa kuwa alikuwa amebakiza mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo Feisal yeye mwenyewe akaamua kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga na kulipa milioni 112, lakini kwa upande wa Yanga wakaweza kuchukizwa na kitendo cha mchezaji huyu kuvunja mkataba pasipo wao kushirikishwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga wakaweza kukanusha taarifa na kupokea zile hela waliweza kumrudishia Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Na kwa upande mwingine mara baada ya hili kutokea, basi kwa upande wa Yanga Sports Club wakaweza kudai kwamba huenda kesi hii ikafika mpaka FIFA, kwa sababu ukiangalia sheria za FIFA hazimruhusu mchezaji kuvunja mkataba akiwa ndani ya mkataba. Lakini ndio hivyo, Feisal alitekeleza wajibu wa kulipa mshahara wa miezi 3 kuilipa klabu ya soka ya Yanga na kiasi cha fedha ambacho kilikuwa kimebakia. Kwa hiyo Feisal akaona yeye kwa upande mwingine ni muda wa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa za ndani kabisa ni kwamba miongoni mwa sababu ambazo zimemfanya mchezaji huyu kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga ni kile kinachodaiwa kwamba ameweza kupewa ofa kubwa na klabu ya soka ya Azam Football Club, ambapo ofa hiyo ni shilingi milioni 390 kama fedha yake ya usajili kujiunga na Azam, na atakuwa akilipwa mshahara wa milioni 17 kwa mwezi, ambapo fedha hizi ni zaidi ya mara sita fedha ambazo alikuwa akipokea Young Africa, ambapo inakadiriwa Yanga alikuwa akipokea zaidi ya milioni 3.2. Kwa hiyo ukiangalia fedha hizi za Feisal ni zaidi ya mara sita zile ambazo alikuwa akilipwa kwa mwezi ndani ya Yanga Sports Club. Na kingine ni kwamba Azam wamepanga kumpangia nyumba ya milioni 10 kwa mwezi, na Azam wameweza kumnunulia gari kali mchezaji huyu, ndio maana akawishawishika kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa siku ya jana tuweza kusogezea taarifa kwamba kuhusiana na mchezaji huyu kuhusishwa kurejea ndani ya kambi ya soka ya Yanga Sports Club kwa kile kinachodaiwa kwamba baadhi ya viongozi wa Yanga Sports Club vigogo hao wameamua kuingilia kati sakata la mchezaji huyu, ambapo kwa upande mwingine tuweza kumshuhudia waziri wa fedha Mwigulu Nchemba kwa upande wake aliweza kuposti picha akiwa anakula pilau katika siku ya Boxing Day, alafu kwa chini akaambatanisha na ujumbe unaosema kwamba Boxing Day yake imekwenda salama mara baada ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki kumpa raha, aliweza kuscore goli safi dhidi ya Azam. Na kwa upande mwingine akaweza kusema imeenda Boxing Day yake imekuwa nzuri zaidi mara baada ya mazungumzo na Feisal kuwa mazuri, wakimaanisha kwamba huenda mchezaji Feisal ameweza kukubali ile ofa ambayo wao wameweza kumpa, ikikadiriwa kwamba Yanga wamepanga kumpa mshahara wa milioni 20 kwa mwezi. Lakini kutoka kwa Feisal Salum msimamo wake bado ni ule ule wa kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club, licha ya haya yote kuzungumzwa na licha ya wao kukaa, viongozi wa Yanga kukaa naye kikao, lakini bado msimamo wake ni ule ule kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu za ndani kabisa. Mchezaji huyu mpaka sasa bado ile barua ya kuaga mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga ipo katika akaunti yake ya Instagram, na kwa upande mwingine Feisal bado hajaweza kuweka utambulisho unaomuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga Sports Club. Kwa hiyo bado mchezaji msimamo wake ni ule ule wa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine siku ya leo ameweza kuposti ujumbe ambao ukionyesha kwamba anahitaji kupata kulindwa yeye pamoja na mama yake, ambapo ameweza kuandika hivi: Mola wangu niwezeshe nishukuru neema zako ulizonineemesha mimi na wazazi wangu na nitendee mema unayoyapenda, akimaanisha kwamba kwa sasa anamwomba Mwenyezi Mungu amtendee mema anayoyapenda, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine kwa sasa anapitia changamoto kubwa. Ukiangalia uongozi wa Yanga unamhitaji, huku tayari akiwa ashapokea ofa nono kutoka Azam Football Club, lakini msimamo wake unavyoambiwa kijana ni ule ule wa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Bwana wewe kama ni mdau wa Yanga, hebu nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na taarifa za Feisal kugoma kurudi Yanga licha ya kupewa ofa nono. Kama mwana Yanga, taarifa hizo umezipokea vipi? Asante, bye bye.